Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameliomba shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira UNEP kuisaidia Tanzania kukabiliana na tatizo kubwa la uharibifu wa mazingira katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo umesababisha mamia ya ekari za misitu kutoweka kutokana na ukataji wa miti kwa ajili ya kutengeneza mkaa. Tupate taarifa zaidi.
Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo amesema pamoja na serikali kufanya jitihada kubwa za kukabiliana na tatizo la uharibifu wa mazingira ikiwemo mpango wa upandaji wa miti kote nchini, bado msaada na nguvu zaidi zinahitajika kutoka shirika la mazingira la UNEP ili kuongeza kasi ya kukabiliana na tatizo hilo hapa nchini. Amesema kutokana na mahusiano mazuri ya muda mrefu baina ya Tanzania na UNEP, ambapo shirika hilo limeweza kuisaidia nchi katika miradi mbalimbali ya kuhifadhi mazingira, mahusiano hayo mazuri ni muhimu yakaja na mbinu bora na nzuri za kuhifadhi mazingira ili kuokoa taifa lisigeuke jangwa kutokana na uharibifu mkubwa wa mazingira unaoendelea. Aidha, amehimiza wataalamu wa mazingira kujikita zaidi katika kutoa elimu kwa wananchi watumie nishati mbadala kama gesi na makaa ya mawe ili kudhibiti tatizo kubwa la uharibifu wa mazingira. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa Erik Solheim amepongeza jitihada zinazofanywa na serikali ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira na kusisitiza kuwa shirika hilo litaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika uhifadhi wa mazingira hapa nchini. Naye waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba amebainisha mpango wa serikali ambapo ametengeneza programu mpya ya 5 za mazingira ikiwemo kupunguza matumizi ya makaa ili kuhifadhi misitu na vyanzo vya maji, kushughulikia taka na kujenga uwezo kama hatua mpya kabisa ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira hapa nchini.
Na sisi kama serikali tumetengeneza programu tano muhimu mpya, ikiwemo kupunguza matumizi ya mkaa ili kuhifadhi misitu, kuhifadhi vyanzo vya maji, kushughulikia taka ngumu za mijini, hifadhi ya ziwa Rukwa na programu nyingine za kujenga uwezo. Na leo mchana tutakuwa na mkutano wa kujadili kwa kina zaidi bajeti na utekelezaji wa programu hizo.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.